Afrika Mashariki na Kati, Kagera, Mwanza, Bukoba, Dar es Salaam, Arusha. Zimetimia siku 192 tangu washambuliaji wawili wa Simba inayonolewa na kocha mkuu Pablo Franco kuweza kufunga bao kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara ya mwisho John Bocco na Chris Mugalu kufunga ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni mbele ya Namungo FC, mchezo uliochezwa Uwanja wa Mkapa, ambapo Bocco alifunga bao lake la 16 ambalo limeweza kumfanya kawa mfungaji bora kwa msimu wa 2020-21, lakini kwa msimu wa 2021-22 mpaka sasa hajaweza kufunga bao wala kutoa pasi ya bao. Na mshikaji wake Mugalu, yeye msimu wa 2021-22 ametoa pasi moja ya bao, ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, na alitoa pasi hiyo kwa Meddie Kagere wakati Simba ikishinda kwa bao 1-0. Wote wawili Mugalu na Bocco wameweza kukosa penalti kwa nyakati tofauti kwa msimu wa 2021-22. Alianza Bocco ambaye ni nahodha, yeye alikosa penalti kwenye mchezo dhidi ya Biashara United wakati alivyopiga pigo lake liliokolewa na kipa wa Biashara United katika uwanja wa Karume Mara, na penalti ilisababishwa na Pape Sakho. Na Mugalu yeye alikosa penalti kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, penalti ambayo ilisababishwa na Kibu Dennis, na Mugalu alipiga pigo ambalo liligonga mwamba likarudi uwanjani likakutana na miguu ya John Bocco ambaye katika harakati za kutaka kujaza mpira kimiani ukakutana na mikono ya Dida Deogratias ambaye alikuwa ni kipa kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Sokoine Mbeya. Mchezo mwingine ambao waliweza kucheza Simba baada ya kumalizana na Mbeya ulikuwa ni mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ulichezwa uwanja wa Manungu na ulikamilika kuwa timu hizo mbili kuweza kutoshana nguvu bila ya kufungana. Na mchezo wa tatu ulikuwa ni mbele ya Kagera Sugar, mchezo ambao uliweza kukamilika kwa Simba kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 na kuyeyusha pointi 8 kati ya pointi 9 ambazo walikuwa wakizisaka ugenini kwa msimu wa 2021-22. Na kwenye dakika 270 ambazo Simba imecheza, safu ya ushambuliaji haijaweza kufunga bao hata moja, licha ya kupata nafasi ambazo walioshindwa kuzitumia vema kwa msimu wa 2021-22 chini ya kocha mkuu Pablo Franco, raia wa Hispania ambaye alirithi mikoba ya Didier Gomes da Rosa. Kazi kubwa ambayo ipo mikononi mwa Pablo ni kuweza kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo lipo mikononi mwa Simba, timu ya Simba ambao ikirudi Bongo inakuja kukutana na Dar City kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, ambapo pia Simba ni mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho. Ripota wako kutoka Nzenge Rendete nimemaliza ripoti ya leo ya kikao namba 27.